Habari nasi tukusomea moja kwa moja. Mimi ni Sera Mafuru nikishirikiana na mwenzangu Vumilia Mosha.
Habari ya Jumatano.
Naona Jumatano ni njema, tuko katika habari tena.
Habari tena.
Tunaanzia wapi leo?
Leo tunaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Naam.
Na tunaanza na kuapishwa kwa kaimu jaji mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Kaimu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma ameahidi kufanya mabadiliko katika mahakama ikiwemo kesi kusajiliwa katika mfumo wa kielektroniki ili kurahisisha upatikanaji wa haki kwa haraka.
Jaji Ibrahim Juma amesema hayo mara baada ya kuapishwa na Rais Dkt. John Magufuli katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Kaimu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma anawasili viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam tayari kwa hafla ya kuapishwa. Profesa Ibrahim Juma ambaye ni jaji wa Mahakama ya Rufaa Tanzania anachukua nafasi ya Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman ambaye amestaafu. Na hapa anakula kiapo mbele ya Rais Dr.
Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria.
John Magufuli.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kula kiapo, Profesa Ibrahim Juma anaeleza mikakati mabadiliko katika muhimili wa mahakama.
Mimi lengo langu ni kuhakikisha kwamba kesi zinasajiliwa, zinakuwa katika mtindo wa kielektroniki ili kuwezesha haki ipatikane kwa haraka na kuwa na uwazi zaidi ya ilivyo sasa.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman amewataka watumishi wa mahakama kufanya kazi kwa uwazi, weledi na kuwashirikisha wananchi ili kuepuka malalamiko ya mara kwa mara.
Mahakama imejifungua, ni kwamba kuna mifumo sasa hivi ya kuweza kupokea malalamiko kwa nchi nzima. Mahakama imegawa simu zaidi ya 300. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo tumeshaiweka ambayo inasaidia pia mahakama kuweza kutendea haki zaidi wananchi, kuweza kufunguka zaidi. Nadhani kama mtafahamu, miaka michache mahakama ilipata zawadi ya kwanza kwa kupewa kufuli kwa sababu haifunguki. Lakini sasa hivi ni kwamba tumeweza kupanua shughuli za mahakama na uwazi.
Aidha, Jaji Othman Chande ameahidi kuendelea kusaidia kutoa elimu ya sheria katika kipindi ambacho anapumzika wadhifa wake. Jaji Profesa Ibrahim Juma atakaimu nafasi ya Jaji Mkuu wa Tanzania mpaka hapo Rais Magufuli atakapofanya uteuzi wa Jaji Mkuu wa Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Mbozi Katala, TBC.